Wakulima na wafugaji katika eneo la North Rift wamehimizwa kutembelea maonyesho ya biashara ili kutangamana na wawekezaji wanaozalisha chakula cha mifugo. Akizungumza wakati wa maonyesho ya kwanza kabisa ya Property Tech mjini Eldoret, mkurugenzi mkuu wa Eldowas Peter Kibet Biwott aliwashauri wakulima kutafuta njia za kutegemewa na vilevile na mbegu bora kwa wanyama wao. Biwott alisema kuwa kumekuwa na upungufu wa vyakula vya mifugo katika baadhi ya eneo la Uasin Gishu na kutaka uongozi wa Lesere kuzalisha vyakula bora zaidi kwa ajili ya wakulima ili kuboresha mavuno ya maziwa na nyama vilevile.
Food security is also guaranteed for our animals. It's not only about us. When you have food security for animals, we also encourage food security for ourselves. So these innovations are encouraged. I know our county government have invested a lot in terms of financing, even our national government, issues of affordable credit like Hustler Fund is going to help these youngsters to upscale. And we are seeing a bright future for Eldoret. We are seeing a bright future for the citizen of this town. And we are very proud and happy that we are part of the residents of this town.
But the most important thing is the benefit of using quality feed. That's the main message we are taking to the farmers or any person coming to our stand. We are there to inform them that for quality and farming, it must start with quality feed.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Misikhu eneo